Imeelezwa kuwa wanawake 405,000 nchini Tanzania hutoa mimba kila mwaka, huku asilimia 40 kati yao wakipata matatizo ambayo hayapatiwi matibabu sahihi kutokana na kutokuwepo kwa sheria zinazoruhusu utoaji mimba. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Wasichana wengi wamekuwa wakijikuta kwenye lindi la mawazo baada ya kupata mimba zisizotarajiwa.
Ndicho tunachoweza kusikitika, babangu au mamangu ajue. Sasa nilienda kumwambia akanitimua kama mbwa. Ni nani atakayeweza kunipa msaada mimi Rukia?
Hali hiyo husababishwa na kutokuwepo kwa sheria inayoruhusu utoaji mimba salama, na hivyo wanaopata mimba kushindwa kuweka wazi hali zao au kuamua kutoa mimba hizo. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA, imebainika kuwa wanawake milioni 1 kila mwaka hupata mimba zisizotarajiwa, huku asilimia 39 wakiishia kutoa mimba hizo.
Zaidi ya hapo, kila mwaka wanawake wa Kitanzania 405,000 kutoa mimba, karibu wote kwa usiri, na asilimia 40 kupata matatizo ambayo hawapati matibabu. Na kila mwaka wanawake wa Kitanzania milioni 1.
Ripoti ya utafiti huo ukaikutanisha TAWLA na watunga sheria, ambapo mbunge wa viti maalum Susan Lyimo amesema ipo haja ya kupitisha sheria inayounga mkono utoaji mimba.
Kutoa hizo mimba, tunajua kwamba kuna madaktari wanasaidia kutoa mimba very safely kwa wale wenye uwezo, lakini ambao hawana uwezo kama ambavyo tumeona kwenye igizo, wanaenda kutoa mimba katika mazingira mabovu sana, ambayo inapelekea watoto hawa wafe pamoja na hivyo viumbe ambavyo viko tumboni.
Wanafunzi walioshiriki mjadala huo walikuwa na maoni tofauti.
Ninaonya wanafunzi wenzangu au wanajamii wasijihusishe na utoaji wa mimba, kwa sababu utoaji wa mimba una hatari nyingi.
Ripoti hiyo imeibua mjadala mkubwa ambao unaonekana kuwa utakumbana na kigingi cha sheria zilizopo zinazozuia utoaji mimba nchini Tanzania.